Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alladhi la takhfa alayhi khafiya, ya man huwa fi sultanihi qadim wa ya man huwa fi jalalihi azim wa ya man huwa bikulli shay'in alim, ya man huwa ala man asahu halimun, ya man huwa liman rajahu karim. Wassalatu wassalam ala sayyidina wa habibina wa shafiina wa maulana Muhammad sallallahu alayhi wa ala alihi wa ashabihi albararatul kiram. Amma ba'd, ndugu zangu watukufu watazamaji wa chaneli yenu pendwa Alhidaya, leo biidhnillahi tabaraka wa taala tutazungumzia kuhusiana na thawabu mambaka min khashyati llahi taala, thawabu za ule mwenye kulia kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Thawabu mambaka min khashyati llahi taala, thawabu za ule mwenye kulia kwa ajili tu ya kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Kuna watu wengi leo wanalia kwa mambo ya ajabu ajabu ya ovyo ovyo, wanalia watu kwa sababu ya kukataliwa na wapenzi wao. Wanalia watu kwa ajili ya kukosa kama kazi fulani kaikosa hivi. Sasa tuone thawabu za ule mwenye kulia tu kwa ajili ya kumwogopa Allah subhanahu wa taala. Mwenyezi Mungu subhanahu wa taala ndani ya Surati Al-Maida aya ya 83 hadi 85 anasema, wa idha sami'u ma unzila ila rasuli tara a'yunuhum tafidhu min ad-dam'i mimma arafu min al-haqqi. Wa idha sami'u ma unzila ila rasul, na pindi wanaposikiliza yale yaliyoteremshwa kwa mtume, tara ayunuhum tafidhu min ad-dam'i, utaona macho yao yanabubujika machozi, mimma arafu min alhaqi, kutokana na yale walioyajua miongoni mwa haki. Na aya nyingine Allah subhanahu wa ta'ala anasema ndani ya surati al-Isra aya ya 7 mpaka ya 10 anasemaje? Hii ni aya ya 107. Inasema innal ladhina utul ilma min qablihi idha yutla alayhim yakhiruna liladhqani sujada wayaquluna subhana rabbina in kana wa'du rabbina lamaf'ula. Hakika wale ambao wamepewa ilmu min qablihi, kabla yake, idha yutla alaihim, pindi wanaposomewa juu yao aya za Mwenyezi Mungu, yakhiruna liladhqani sujada, wanaporomoka kuangukia videvu vyao hali ya kuwa ni wenye kusujudi. Wayaquluna, na wanasema rabbana subhana rabbina in kana wa'du rabbina la maf'ula. Wayakhiruna liladhqani yabkun. Mahalu shahidi tunapopataka ni hapa, wayakhiruna liladhqani yabkuna, wanaporomoka liladhqani, yani kuangukia videvu vyao, yabkuna, hali ya kuwa ni wenye kulia. Hapa Mwenyezi Mungu anawasifu waja wema wacha Mungu, sio wale wanaolia kwa mambo ya ajabu ajabu, wanalia kwa sababu tu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hadithi iliyopokelewa na Abi Huraira anasema, sami'tu Rasulallah sallallahu alayhi wasallam, nimemsikia mtume wa Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema sabaatun yudhilluhumullah yauma la dhilla illa dhillu, watu wa aina saba atakwenda kuwafunika Mwenyezi Mungu siku ya Kiyama, siku ambayo hakuna kivuli la kivuli chake. Katika hao akawataja akasema, warajulun dhakara Allaha khaliyan fafadat ainahu, Na mtu ambaye amemtaja Mwenyezi Mungu akiwa yuko faragha, yuko peke yake, na macho yake yakabubujika machozi, huyu atakuwa katika kivuli cha Allah Subhanahu wa Ta'ala. Haya, hadithi kana Anas radhiyallahu anhu anna nabiyya sallallahu alayhi wasallam, kwa kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man dhakara Allaha fafadat ainahu min khashyati hatta yusiba al-ardha min dumu'ihi lam yu'adhab yawma al-qiyama. Msikilize bingwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi, anasema mwenye kumtaja Mwenyezi Mungu yakabubujika machozi macho yake kwa ajili tu ya kumwogopa Allah Subhanahu wa Ta'ala, hata yusiba al-ardha, mpaka machozi yale yakaipata ardhi, yakadondoka katika ardhi, ardhi ikapata machozi yake, lam yuadhab yauma alqiyama, mtu huyu hataadhibiwa siku ya Kiyama. Lakini vile vile hadithi iliyopokana na Anas anasema ainani la tamassuhuma nnaru, macho mawili hayawezi yakagusa moto. Macho mawili, macho ya design mbili, sio macho ya kila mtu. Macho hayo ya watu wawili, ya watu wa sampuli mbili, hayawezi kuguswa na moto. Ainun batat tahrusu fi sabilillah, kwanza ni jicho ambalo batat, ambalo limekesa taharusu fi sabilillah, linalinda katika sabilillah, wale watu wanaokwenda kulinda katika mipaka ya Uislamu ili makafiri wasije wakaingia kwenye nchi yao wakawapiga wale watu wanaokwenda kulinda walmurabitina wale. Basi ni kwamba mtu vile anavyokaa kiasi kwamba anakesa halali kwa ajili ya kutazama kwamba maadui wasije wakavamia katika nchi za Kiislamu wakawavamia Waislamu, basi jicho lile haliwezi kwenda kuingia motoni. Wa ainun bakat min khashyati llah, na jicho la pili ile ambayo bakat limelia min khashyati llah, katika kumwogopa Allah subhanahu wa ta'ala. Haya, anasema vile vile kwamba wakharaja al-Asbahani biisnadihi an Abi Huraira, ametoa hadithi al-Asbahani katika sanadi yake kutoka kwa Abi Huraira anasema qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume amesema kullu ainin bakia yauma alqiyama illa ainan ghallat an maharimillah wa ainan sahirat fi sabilillah wa ainan kharaja minha mithlu rasi dhubabi min khashyati llahi azza wa jalla. Sikiliza Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema kila jicho litakuwa lenye kulia siku ya Kiyama. Mtu akifuria kila mmoja kwa vituko vya Kiyama, kila mmoja lazima alie, lazima kila mmoja alie. Isipokuwa akavua illa ainan, isipokuwa jicho ambalo halitalia ni jicho ambalo ghallat an maharimillah, limefumba kuepukana na kutazama yale Mungu aliyoyaharamisha, jicho ambalo halikutazama haramu hapa duniani. Wa ainan sahirat fi sabilillah, na jicho ambalo limekesa kwa ajili ya kulinda makafiri wasije wakawavamia Waislamu. Nalo jicho hili halitalia siku ya Kiyama. Wa ainan, na jicho ambalo kharaja minha mithlu rasi dhubabi min khashyatillah, na jicho ambalo limetoka machozi hata kama ni kidogo kiasi cha rasi dhubabi, kichwa cha nzi. Mtu yamezungumzwa mambo ya Mungu na yeye yupo akapata oga, basi akalengalenga machozi yakatoka kiasi cha kama vile kichwa cha nzi, basi jicho hili nalo siku ya Kiyama halitalia.